Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa ambayo imekuwa ikikuletea makala, masomo, taarifa, simulizi na vitu mbalimbali kwa ajili ya kukupa maarifa, elimu itakayokusaidia katika maisha yako. Karibu tena leo hii katika mwendelezo wa masomo yetu ya nyota katika mwaka 2024. Na kama tulivyokuahidi, leo tutakuletea uchambuzi wa nyota moja moja kulingana na mafanikio yao na namna gani njia zao zitakavyokuwa. Nikusihi usubscribe kama bado hujasubscribe channel yetu hii. Lakini vile vile natamani zaidi kupata comment zenu. Comment zimekuwa chache sana katika makala zetu. Natamani zaidi kusikia wapi mmeelewa, wapi hamjaelewa. Mnatamani nini zaidi tuwaeleweshe ili tuweze kujua wapi pa kuanzia. Lakini vile vile unaweza kutumia nambari zetu za simu ambazo zinapita kwenye video ili kututafuta na kuwasiliana katika namna moja au nyingine tuweze kusaidiana. Karibu katika somo letu la leo. Huu ni mwaka wa mafanikio kwa takriban nyota nyingi sana. Tukianza na nyota ya punda, hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya mwezi Machi 21 mpaka April 19, yaani tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 19 mwezi wa 4. Nyota ya punda wako katika hatua nzuri sana ya mafanikio kifedha kuanzia mwaka jana Mei, yaani mwezi wa 5 na mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 5 wa mwaka huu 2024. Lakini pindi manazili itakapobadilika, watu wenye nyota ya punda wanaweza kusafiri zaidi, tena safari nyingi za kimafanikio. Hapa sizungumzii kuhusu safari za ng'ambo, nazungumzia kuhusu usafiri wa ndani ya nchi, lakini wanapaswa kujizuia sana na anasa. Nyota ya ng'ombe, hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Aprili 20 na Mei 20, yaani tarehe 20 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Watu hawa wenye nyota ya ng'ombe mwaka huu wanaweza kupata chochote wanachotaka. Lakini wakati manazili inapoingia kwenye nyota ya mapacha, hapo ndipo wataanza kupata pesa kutokana na juhudi zao. Wanapaswa kuwekeza zaidi nguvu zao kwa sasa. Na ni lazima wafanye hivyo kwa sasa, kwa sababu mara tu tunapoingia kwenye manazili ya nyota ya mapacha ndipo mavuno yao yatakapofikia. Nyota ya mapacha. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Mei 21 na Juni 20, yaani tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6. Nyota ya mapacha imesimama imara na imechangamka kwa sababu mafanikio yao ni ya muda mrefu kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 hadi mwezi wa 6 mwaka 2025. Mabadiliko yote yatakayotokea kwao ni ya ndani kwa ndani. Matamanio yao mapya, mawazo yao mapya, pamoja na mambo wanayotaka kuyafikia. Mara nyingi wanapanga na kupangua mikakati, lakini labda mafanikio yao yapo kwenye kuandika, kuongea, kuhariri habari za mitandao na mambo ya kidigitali. Nadhani tutaona tasnia ya habari ikifanya vizuri sana mwaka huu, na wale wenye nyota ya mapacha watakaojihusisha na tasnia ya habari watakuwa ni watu wenye mafanikio sana mwaka huu wa 2024. Nyota ya kaa. Hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Juni 21 mpaka Julai 22, yaani tarehe 21 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Watu hawa ni lazima waongeze marafiki na washauri wajiunge na klabu za mazoezi, klabu za kijamii pamoja na klabu za taaluma. Waende kwenye makongamano, wazungumze na watu, na pia wanapaswa kuwa wawazi mbele za watu. Washirikiane sana na watu hadi itakapofika tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Baada ya hapo wanaweza kuendelea na harakati zao za usiri na kutafakari kuhusu mwaka wao maalum wa kimafanikio ambao utaanza katikati ya mwaka 2025. Nyota ya Simba. Hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Julai 23 na Agosti 22, yaani waliozaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Nyota ya Simba wapo katika mwaka bora zaidi kuwahi kutokea. Wanapaswa kuwa wasiri kwenye habari zao na wanapanga nini kwa kiwango kipya. Huu ni mwaka mzuri sana kwao. Upendo utaongezeka zaidi baada ya tarehe 25 ya mwezi wa 5. Lakini kabla ya wakati huo, nashauri wafanye kazi. Wafanye kazi. Wafanye kazi kwa bidii na wafikirie sana kuhusu sifa zao kwenye jamii.
Huu ndio mwaka ambao watavuna na kuinua taaluma zao zaidi. Nyota ya Mashuke. Hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Agosti 23 mpaka Septemba 22, yaani waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Nyota ya Mashuke wako kwenye wakati mzuri sana wa kusafiri kwa masafa marefu, yaani nchi hadi nchi, na wanaweza kuvuka mabara pia. Ninashauri watafute mpango mzuri wa harakati kwa sababu watakuwa na bahati sana mwaka huu. Wanahitaji kusafiri kabla ya tarehe 25 ya mwezi wa 5 kwa sababu watahamia kwenye nyumba ya Simba alionayo sasa katika kipengele muhimu zaidi cha kazi. Inavyoonekana, kwa sababu ya zohari, uhusiano wao wa karibu zaidi utapitia majaribu sana. Na ikitokea ndoa yao imetetereka sana, basi ni vizuri zaidi kwenda kwa mtaalamu wa mambo ya ndoa na mahusiano. Nyota ya Mizani. Hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Septemba 23 mpaka Oktoba 22, yaani tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 10. Mizani ni nyota ya kupendeza sana. Kiuhalisia wamechoka sana kupata gharama zisizotarajiwa, na ulimwengu unahisi kuwa na hatia nao kuhusu hili. Wao Mizani ni sumaku ya pesa kwa hivi sasa, haswa haswa katika mwezi huu wa Januari. Wanaweza kupata mrabaha bila wao wenyewe kutegemea. Inaweza kuwa pesa ya urithi au inaweza kuwa bahati nasibu. Nyota ya Nge. Hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Oktoba 23 na Novemba 21, yaani tarehe 23 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 11. Nyota ya Nge ina vipengele bora sana vya ndoa kwa mwaka huu. Pia kuna uchawi unaowaandama katika hili, lakini muhimu zaidi, watatengeneza pesa nyingi zaidi katika nusu ya pili ya mwaka huu. Nyota ya Mshale. Hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Novemba 22 mpaka Disemba 21, yaani waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Watu hawa hawapendi kuolewa, na si kwamba hawapendi, ila wanaogopa sana jambo hilo. Lakini nyota ya Mshale itakuwa katika vipengele bora sana vya kujitolea kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 5 mpaka miezi 12 kamili. Siha na afya yao ni nzuri sana. Hii ni ishara ya kuridhisha sana kwa kuanzia mwaka, na pia watapata migao mizuri ambayo wataifurahia sana. Nyota ya Mbuzi. Hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Disemba 22 mpaka Januari 19, yaani tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa kwanza. Nyota ya Mbuzi watafanikiwa zaidi kwenye mapenzi mwaka huu, na wana vipengele bora zaidi vya mapenzi, mapenzi ya kweli katika mapenzi. Nyota ya Ndoo. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia Januari 20 mpaka Februari 18, yaani waliozaliwa kati ya tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. Nyota ya Ndoo ina vipengele vya mali isiyohamishika kwa sasa. Watu hawa wanaweza kununua nyumba au kurekebisha nyumba yao. Kurekebisha kwao kwa nyumba hiyo kutawafanya kuongezeka zaidi kwa thamani yao. Wanaweza kununua, kuuza, kurekebisha, kuonyesha upya pamoja na kuipamba upya nyumba yao. Wanapaswa kunyoosha zaidi kiota chao na kukisafisha, kwa sababu mwaka huu wataweza kukaribisha zaidi mapenzi kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 5. Mwaka huu watakuwa na vipengele bora zaidi vya mapenzi ambavyo sio wote watakuwa navyo. Nyota ya Samaki. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya Februari 19 mpaka Machi 20, yaani tarehe 19 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Hii ni nyota yenye mafanikio zaidi kwa mwaka huu wa 2024. Kila jambo watakaloligusa litakuwa na mafanikio kupita maelezo. Ushauri zaidi kuhusu nyota ya Samaki ikiwa wanataka kununua nyumba. Ikiwa wanahitaji kununua nyumba, subscribe, kucomment na kulike katika yale ambayo tumekuwa tukikuwekea. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.